Yes, another time and another story. Na hii hapa inamhusisha msanii na mkongwe wa Bongo Flava, namzungumzia Lady Jaydee. Na kama umekuwa unafuatilia kazi za Lady Jaydee hasa kwenye mitandao ya kijamii, kumekuwa kuna story ambayo inaendelea kwa muda mrefu sana ambayo imekuwa ikimhusisha Lady Jaydee kufungiwa Baraza la Sanaa la Taifa, ikimaanisha kuwa yani kuna wimbo mpya ambao ameuachia Lady Jaydee, na stori zinasema unataka kufungiwa na BASATA kutokana na kuhamasisha uvutaji wa bangi. Tumepiga stori na kaimu afisa wa habari wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA, na yeye amenyoosha maelezo zaidi kuhusiana na hili swala ambalo lina trend sana mitandao ya kijamii kwamba BASATA wanataka kumfungia Lady Jaydee, BASATA wanataka kuufungia wimbo wa msanii huo. Hizi tuhuma ni za kweli, na wao kama BASATA wanatolea ufafanuzi gani juu ya suala hili ambalo linaendelea zaidi?
Hafu naweza nikasema zina ukweli, hafu naweza kusema hazina ukweli, kwa sababu hatujaitisha press conference au kuongea na mtu yeyote yule mahali in public. Sasa hizo ni hearsay. Kitu ambacho tumefanya sisi ni kumuita kwanza yeye, na tumeshampelekea barua ambayo inatakiwa ripoti hapa, and then from there ndio tutakuwa na nini cha kuzungumza. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda kwa hizo trending stories zinazotoka huko. Ameshapelekewa, mwanasheria ndio kaandika barua. Sasa sijajua, sina uhakika ni ameambiwa afike lini hapa, lakini taarifa, kwa sababu hata kuna wengine walikuja jana hapa, na kwa sababu jana tulikuwa na shughuli za uzinduzi wa ukumbi ule wa burudani kule Masaki, sikuwepo hapo ofisini. Na asubuhi nilipoongea na mkuu wa idara ya ukuzaji wa sanaa, aliniambia tu kwamba ni tumemuita, kwa sababu huwezi ukatoa judgment hujamsikiliza mtu, sio? Kuna vitu vya kumuuliza kwanza, na baada ya kikao hicho nadhani kutakuwa na matokeo ya kilichojadiliwa, lakini kwa sasa hivi hatuwezi tukasema kwamba sisi tumemfungia au tumefanya nini. Inawezekana ni TCRA kule, lakini kwetu hapa tumemuita. Tumeshajua. Kwa sababu umezungumza rafiki yangu, au wewe umeuliza, umeuliza wewe umeulizaje
Mimi nimeuliza kuna habari ambazo zinaendelea mitandaoni kwamba mmemwita msanii Lady Jaydee.
kuhusu kwa nini? Sasa kama umesikia hiyo ametrendi kwamba wimbo wake mpya amefanya makosa, ndivyo alivyoandika. Lakini sisi tunachotaka kuzungumza ni kwamba sisi tumepata na sisi hiyo taarifa hizo, na tumemwandikia mwanasheria wetu, amemwandikia barua aje hapa tuongee naye tujue why na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba hatuwezi kusema kwamba taasisi tumemfungia au tumefanya nini. Uwezi hata kama ana makosa huwezi ukaenda juu kwa juu tu una make decision. Lazima umsikilize kwanza huyo mtu na upite kwenye mashairi yake na nini, umuulize kwa nini hiki, kwa nini hiki, kwa nini hiki, na kwa nini wasichukuliwe hatua kama amekosea. Lakini vile ujue kuna TCRA ambao ndio wana kitengo cha maudhui, kama ambavyo nyie mkiweza kupeleka vitu ambavyo sio, si mnaandikiwa barua bana. Mnaandikiwa barua bana, mbona hiki na hiki, njoo. Sasa hatuwezi tukasema tutajilisha kwamba kuna makosa, that's why tumemuita hapa tujadili. Sasa si kama ambavyo wewe unasema kwamba wanasema wimbo una makosa, sio? Sasa mimi siwezi kukupa jibu, nakwambia kuna watu wenye mamlaka hapa ambao ndio wamemuita wanasheria. Basi tungekuwa tayari tumeenda majibu, basi na sisi tungeenda juu kwa juu. Sasa umeshazungumza mwenyewe brother, mbona unajicontradict? Wewe umeshaweka statement yako katika swala lako la msingi.
Nataka nisikie kutoka kwako kama afisa habari wa Baraza la Sanaa Taifa.
No. Mimi ngoja nikwambie, na mimi nimefanya kwenye media, labda pengine wewe unijui. You people are too tricky. Na mimi nimefanya, nikwambie, nimeanzia kazi ITV, nimeanzia kazi mimi ITV kwako hapo. Waulize watakwambia jina langu. Nimekuambia tumemuita, basi itakapokuwa tumemaliza kuongea naye, kama ni swala la kuongea na vyombo vya habari tutawaambia. Sasa wewe source yako ulioipata sio source iliyokupa information, sio hapa. Wewe ulichotaka kujua kweli mnamuita, ni kweli tunamuita, haja hapa.
Kwa hiyo tuishie hapa.
Na baada ya hapo tutaongea, mwanasheria atakaa na mwanasheria na watu wa Idara ya mambo ya ukuzaji wa sanaa, kile kitakachokufikia tutakitoa kwenye public.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tuishi.
Sasa wewe unataka nikupe majibu, mimi sina conclusion. Kuna watu wenye mamlaka ambao baada ya hapo tutaongea na watu, sio
Kwa sasa hivi tuishie hapo. BASATA ya mwita Lady Jaydee.
wewe mwenyewe umesema hivyo, mimi sijamuita. Wewe si umeshasema, mimi nimeshakwambia tumemuita.
Lolote ambalo
Sasa wewe sasa kama wewe ulikuwa una rekodi, lakini kuna mtu atakayekuja kuzungumza ataelezea hilo. Nadhani kuna mwanasheria, kwa sababu ni vitu vya kitaaluma na kisheria. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba ni kweli sisi tumemuita aje hapa,
sawa.
na sio kwake tu, wengi wanapokuwa wamejitokea vitu ambavyo sitofahamu tunawaita hapa.
Ndio.
Sisi ndio walezi wake bana.
Kabisa. Nyinyi ndo baba, nyinyi ndo mama wa tasnia za zote za sanaa hapa nchini Tanzania.
Sasa tukisha kaa naye mezani, lazima uende through, kuna process ya kufanya kabla kwenda kwenye conclusion.
Ndio.
Lakini hiyo unamwarati kwamba kitu hiki hakiko vizuri. Sasa hata kama ni mtoto wako unasikia amekosa ama nini, wewe unamuita unakaa naye. Kwa hiyo mkishafikia mahali kwa afya ya tasnia, basi unawaambia watu ni kwamba bwana, tumekuja na masuala ya maamuzi haya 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 na haya, lakini sasa hatuwezi kwenda tu kwa miemko.
Kwa sasa naona
Kwa hiyo hata kama atakuja, sijajua mwanasheria amemwambia aite lini, kwa sababu mimi jana sikuwepo hapo. And then na sio wewe tu, watu wengi tu wanakuja hapa, wameona hizo kwenye mitandao huko, wanakuja hapa, ambia be patient.
Ndio.
Unatakiwa kama unapewa information unapewa vitu ambavyo viko detailed, sio nusu nusu, nusu nusu.
Kweli.